Tusipuuze, ni mkakati mzuri tu huo, tusipuuze kabisa, ni mkakati mzuri.
Sawa, turejee sasa kwa wa hawa ambao tunasema magiant na wana day zao. Kuna Simba Day, kuna Yanga Day. Lakini habari kubwa ni kuhusiana pia na Peter Shalulile kutokea Mamelodi Sundowns South Africa mpaka kuweza kutinga Jangwani. Surprise ilikuwa kubwa sana. Tunamzungumzaje Peter Shalulile? Usajili mzuri au usajili wa kisiasa?
Peter Shalulile ni paka, au tunaweza kusema ni paka aliyekimbilia kwenye banda la panya.
Vipi hapo?
Mshambuliaji mkubwa, mwenye rekodi kubwa, mwenye heshima kubwa kwenye ligi alikotoka, Afrika inamjua. Hapo sizungumzii performance. Unajua mchezaji kuna profile na performance. Huwa wenyewe mna lugha zenu mnasema class na form. Class yake inajulikana, ni African classic player. Form ni kitu ambacho tunaangalia ni namna gani ataonyesha kiwanjani. Lakini kuja kwa Shalulile kwenye ligi yetu ni brand ya ligi pia, ni heshima kwamba vilabu vyetu vinaweza vikaaminiwa na wachezaji ambao ni wakubwa, wanaweza kaja kucheza kwetu. Kwa sababu ukiniambia Shalulile Mamelodi ni timu kubwa, Afrika Kusini kuna timu nyingi, lakini mpaka kuwa kushawishiwa kuja kucheza ligi yetu sisi, maana yake kuna kitu cha ziada kimefanywa na Young Africans kumshawishi Shalulile. Na wakisema kwa sura Shalulile ni panya, ni paka aliyekimbilia kwenye banda la panya, ataenda kujichagulia tu pa kukamata kwa namna ya ukubwa wake na uzoefu wake. Lakini kitu kingine ambacho nimekitazama pia ni thamani pia ya ligi yetu. Unapoanza kuhold wachezaji wakubwa kama hawa, unashawishi wachezaji wengine wavutike. Kumbe unaweza kucheza Tanzania. Unapokuwa na Shalulile, sio mchezaji tu kiwanjani, unapata huge experience, huge mentality and experience, ukomavu wake na uzoefu. Lakini wapinzani wanavyomakinika naye kiwanjani. Unajua, nilikuwa nasema hawa wachezaji wakubwa kama hawa wenye ukomavu mkubwa wanaweza kucheza katika mitindo rahisi kwenye mchezo, kwa sababu huyu wanasema watu wa mpira ni dragging markers. Dragging markers ni mchezaji ambaye huyu unaweza ukambana akatoka akaenda pembeni. Kwa heshima na umakini wake pia mkamtrack kwa ukaribu sana, mnapunguza idadi ya watu wengine kwenye maeneo na yeye anakuwa bora zaidi yenu. Ndio namna ya kupata wachezaji wakubwa kama Peter, dragging markers. Ana position vizuri, anafanya movement za usahihi, mkomavu, anafunga magoli magumu na mepesi. Na nilisema mara kadhaa kwamba wakati mwingine hata kwenye hizi bajeti yetu ya usajili sisi hatutumii wataalamu kusajili. Tunasajili wachezaji tunaoletewa, tunawakagua na macho yetu, huyu huyu mzuri, huyu huyu, unatumia hata rekodi yake ya zamani kumsajili leo, lakini unashindwa kujua namleta recent performance atakuwaje katika ubora. Lakini wakati mwingine unaweza kusajili kwa hizo status signing, sio? Tumesajili mtu kwa heshima yake, tuje tufanye naye kazi, tutaangalia tunanufaikaje naye kibiashara, vitu kama hivyo. Shalulile ni mvuto, kila mmoja atatamani kumuona, mpaka mashabiki wa Simba wanatamani kumuona Shalulile. Shalulile anawavutia mpaka mashabiki wa Simba, ni profile yake. Kila mtu ana hamu kuiona Yanga ya Shalulile. Yanga amesajili wachezaji wazuri wengi tu pale, lakini kila mtu hamu yake ni Shalulile, kwa sababu Shalulile humkatii tamaa. Na nilikuwa nawaambia watu mara, ukisema Shalulile mzee, ligi yetu kijana nani?
Chama.
Chama ni kijana. Chama na 35, Shalulile 32. Faisal ni kijana. Kijana kwenye mpira kwa sema mahala ni chini ya miaka 21. Anakuja kama elite player, kuja kushindana na wengine. Tunachoangalia ni right form and performance ambayo itamsaidia mchezaji kuonyesha ubora wake. Sasa kwa nini ambacho tunazungumza kwamba usajili wa namna hii kwetu ni profile signing, ni usajili wa wasifu ambao wakati mwingine unaongeza ubora kwa timu. Ndio aina ya usajili wa mchezaji kama huyu Victor Peter Shalulile. Lakini kama nilivyosema, tunalo tatizo lingine kwenye macho yetu ya usajili ambayo haya ndio yanagharimu sana timu zetu. Uwezo wa kusajili mchezaji unayemhitaji kwa mapungufu yako ni mdogo.
Kivipi?
Kwa sababu sisi tukienda kutuma wataalamu wetu kusajili, hawaangalii principle ya scouting, kanuni za kumkagua mchezaji.
Kanuni za kumtambua mchezaji mshindani sio kama kanuni za kumtafuta mchezaji kinda. Mchezaji mshindani akiwa mlinzi, unaangalia tabia zake za kucheza mechi kwa faida ya timu. Anasaidiaje kwa ubora mapambano ya yeye na mpinzani mmoja? Ana uwezo gani kwa ubora kupunguza makosa ya wenzake? Ana ubora gani kuwa na faida ya timu kwenye ulinzi? Ana faida gani kupanga mashambulizi na faida yake? Mtindo wake wa kucheza ukoje? Sambamba na kumsajili mshambuliaji. Mshambuliaji pia akisajiliwa, unaangalia mambo ya msingi yote. Huyu anawezaje kuunganisha mchezo na wenzake? Anatengenezaje nafasi? Anatumiaje nafasi? Anatafutaje nafasi? Ana uwezo gani wa kufunga magoli gani? Sio kufunga magoli yote, kufunga magoli gani? Ndio maana wakati wanamtaka Peter Crouch, hata Liverpool walikuwa wanajua tunamtumia kwenye mipira ya juu, na unaona kick and rush tactics, wanamnyanyua mipira ya juu kwa sababu ya kimo chake. Sisi tunaweza kuleta mshambuliaji hapa anafunga magoli ya aina moja. Mechi zetu zina mitindo mingi. Nilikuwa nasema mimi, ukitazama yule mshambuliaji wa Simba Doumbia. Doumbia ni chakula Simba walichopika bila kuonja. Mshambuliaji mzuri lakini anawanyima ubora kwenye eneo gani? Kwani scouting yao hawakufuatilia Doumbia anafunga magoli gani? Doumbia, tafuta video zake zote wanazomuonesha, anafunga magoli ya mtaili moja tu. Magoli ambayo ni open play, yeye na nyavu, anamchagua golikipa ampigie wapi. Mpira ukipigwa kichwa yuko free header. Hakuna goli linaonyesha kafunga goli kwenye half space. Hakuna goli ambalo amefungwa kwenye pressure, impossible angle, ili upate mshambuliaji katili. Timu zetu zinataka washambuliaji katili. Mtindo wa magoli anaofunga Doumbia anafunga hata huyu Suleiman Mwalimu. Na ndio anachozungumza za space.
Za space.
Sasa hata Mwalimu alikuwa sio katili kwenye lango. Kwa hiyo hata ukimtetea Doumbia lazima ujue ana mtindo gani wa kufunga. Ndio maana magoli alikuwa anakosa juzi ni yale ya pressure. Mtu atakuletea visingizio mathalan kwamba na wakati mwingine tuizungumze football kusaidiana vitu. Unajua kuna uchovu wa mwili na kuna ufundi wa mchezaji. Mchezaji anayejua kufunga huwezi kusema eti kwa sababu ametoka mchovu.
Visingizio.
Oh, pre-season hii watu hawajaunganika. Kwani pasi aliyopigiwa pale kwa kuunganika? Kapigwa katikati ya uwanja, sikapigwa karibu na goli. Kwani kupiga shuti kunahitaji kuunganika?
Hapana.
Uwezo wa kuscreen eneo wale impossible angle kujisetia panahitaji kuunganika. Hiyo si individual skills ambayo inabaki kwenye skills, kwenye ufundi. Ufundi wa mtu hauwezi kuasiliwa na hivyo vitu vingine. Japo sawa wanasema watu wa mpira kwamba mo unapokuwa physicality na ndio ufundi unakuwa na wastani mzuri. Sasa nini ambacho nakiona? Kwamba wakati mwingine tunachokikosea ni namna ya kuwa scout wao wachezaji na quality zao. Anaweza kaja kwenye ligi akafunga magoli kwenye mechi zile ambazo mtindo wake wa kucheza unapatikana. Lakini mechi zile ngumu ambazo tunahitaji timu zetu ziende mbali. Leo sisi timu zetu tunazungumzia zirudi CAF Champions League kwenye ushindani. Simba usiseme bora CAF Champions League, wameishiwa hata makundi juzi. Usilete historia kwenye nyakati ambacho inabidi utengeneze historia. Simba ndio itengeneze historia, isilete historia. Sasa hivi lazima mchezaji huyu tumuone anatengenezaje historia, sio kuleta historia hapa. Tutakumkumbuka Mayele hapa au nani yule nani Mkongo, nani huyu ndugu yetu nani Kagere, John Bocco Adebayo.
Kagere.
Sasa hivi aje atengeneze historia mazingira ya sasa. Sasa unapokuwa unakosoa wachezaji bahati mbaya, watu wanapenda sana timu waambie wazuri kweli hao, wazuri kweli. Hao wazuri hao na timu hao wewe. Hapana, wakati mwingine lazima ukosoaji muutazame unajikita katika nini.
Sajili hizi za Yanga zinamaanisha nini?
Wanatengeneza kikosi chenye injini mbili.
Du.
Yanga usajili wao ni kama meli ina injini mbili. Kwa sababu tayari kuna wake up call ya mamlaka ya mpira ya nchi imezungumza kuhusiana na swala zima kwamba sasa hivi ratiba itakuwa ngumu. Ratiba kuwa ngumu. Beni, usibebe wachezaji ambao kama belo la mitumba hujui nguo nzuri zitakuwa ngapi. Yanga hawajafanya usajili kama belo la mitumba.
Ndio.
Wameleta nguo special. Belo la mitumba hujui ndani nguo nzuri ngapi?
Uje ndani. Ngapi?
Hapana.
Ndio.
Usajili wa Yanga sio kama belo la mitumba, hujui nguo nzuri ndani ngapi. Wameleta usajili wa Yanga ni nguo special, sio belo la mitumba. Unajua kabisa hii size hii jinsi size hii 32, 36 na kwenda kuuza. Kwa nini? Ili nikatengeneze mzani mzuri kwenye kikosi changu.
Sasa.
Unasajili wachezaji ukiwaona ugundua huyu mbona hii? Mimi nilikuwa nazungumza juzi. Tunaonekana kama tuna roho mbaya.
Nilisema mimi nikitazama Simba yule Nathaniel Chilambo ni mahitaji ya Simba, lakini mtu atakuona kama unazuia riziki ya mtu. Ni wachezaji wa tabaka la kati. Pale Azam alikuwa na nafasi, lakini ukisema unaonekana kama una roho mbaya.
Mbaya.
Sisi kazi yetu ndo kusema, ndo wanataka mpaka tuzuie tusiwe tunasema, lakini kumzungumza mchezaji na quality yake kwenye timu ambayo tunazungumza ilishakuwa na mafullback bora wanaoshindana kwenye nafasi. Unaleta mtu tukisema debu to team mafullback bora msimu uliopita Tanzania hapa yule alikuwepo. Alafu unaenda kupambana, tuseme wewe niambie nitajie fullback bora wa kushoto msimu uliopita hapa au wa kulia.
Kwenye ligi yetu. Upande kubwa
Simba na Yanga hawa. Simba, Yanga na Azam. Fullback bora wa kushoto.
sio kina Boka.
Una tafsiri yake unaijua? Kina Boka labda utataja na nani?
Akibabage.
Wakina Kibabage sio?
Hao ndio walionyesha ushindani.
Chilambo alicheza kulia, fullback bora wa kulia alikuwa nani? Tutakuja kuwataja wakina Yao Kouassi hao.
Wale wale.
Sasa huyu ni competitor. Ukiongea hivyo shabiki kwa kuwa anataka kuambiwa timu yake itashinda ubingwa tu. Lakini competitive margin, ile hali ya ushindani iko chini. Na si mnasema mpira mchezo wa wazi. Kuna wakati sio takwimu tu, tunaangalia general play. Au anakuja kukua na timu.
Labda tuseme hiyo.
Sawa? Sasa hiki ndio kitu ambacho wakati mwingine kikisemwa watu wanakiona kibaya. Lakini football inatakiwa isemwe hivyo vitu.
Hersi amejirekebisha kwenye dirisha lilomalizika ile kwa sajili zake zile ambazo pengine zilikuwa zinaimbwa sana. This time around imekuwa tofauti, mkimya, na hizi sajili zinaashiria nini kwa Hersi?
Ni kujaribu kutafuta wachezaji wenye ubora. Hata kwa wachezaji wazuri. Msimu uliopita walichokifanya Hersi ndio nimekiona wamekirudia Simba. MVP wa Mali. Nishasema ligi kama Mali kwetu ndogo. Sisi mchezaji anayekusaidia akacheza robo finali CAF Champions League, nusu finali Federation, robo huko dunia Afrika yote inamjua. Hawa wa kawaida hawana ubaya, lakini akija awe na kitu cha ziada. Lassine Kouma akatoka MVP Mali yule. Anacheza Yanga.
Anasugua hata mechi 10 hajafikisha.
Watu washamsahau. Yule Celestine Kue.
Mkue. Anaruka ruka tu.
Alikuja Dumbia, sawa, yeye alikuja kama mchezaji huru.
Pasi nini anakuambia pasi nini?
AI.
Anapiga pale, anapiga pasi bila kuangalia kweli tunaziona, lakini
Alicheza lakini bado unakuta kama kuna kauvivu ndani yake.
kuna vitu tuvione kabisa kwamba hapana.
Vione, huu unaona hicho kitu. Kwa hiyo kuna vitu kwenye football ya nchi yetu vinahitajika. Kwa hiyo ukiniambia Hersi kapatia, na sasa safari hii kaangalia kidogo profiles kupitia makosa yao. Ndio maana kila mchezaji wao akitajwa unashtuka kidogo. Unashtuka kidogo. Na moja kitu ambacho mimi nadhani tukiseme kwa hizi kwamba kuna wakati unaweza kumsajili mchezaji huru na akafanya makubwa. Duniani kote una mchezaji akawa huru. Kwa nini mchezaji akiwa huru ndio kufanya makubwa? Au mchezaji ana rekodi ya kufungaga zamani akija hapa anafunga, tegemea. Kuna mchezaji unakuta ana shida na timu, mkataba amekosa, lakini kiukweli mimi nikiwatazama msimu huu wamejaribu kupitia makosa yao makubwa mengi. Na kikosi chao hawajakitengenezea pressure. Unajua msimu uliopita hawa walisajili sana kwa documentary. Tengeneza sana makala.
Makala mengi.
Kila mchezaji makala. Kila mchezaji wamejifunza wale Yanga. Wamejifunza. Na mimi nishawahi kusema siku moja na moja ya kiongozi wao mkubwa tu. Nilimwambia walitaka kumsajili mchezaji mmoja anacheza ligi ya Kenya. Sawa sawa. Nilipata nafasi kuona coach kiongozi mmoja wa Yanga. Nikamwambia bwana unamsajili yupi? Mchezaji wa ligi ya Kenya. Ligi ya Kenya. Nikamwambia fine, inawezekana. Lakini ligi ya Kenya ni unga kilo moja mnatumia ndoo, yani dumu la lita 20 kusonga ugali.
Kibao.
Utatepeta. Kwa nini ukabu? Anajua ukiongeza nikiongea tena. Kwa nini ukamwambia kule kule ndo mnarudi. Sio sikia walitakaga mshambuliaji Kenya, wamemchukua.
Yule alikuwa ni
Walibadilisha gia angani. Walibadilisha gia angani.
nyakati
Walibadilisha gia angani. Nikamwambia, nilimwambia kiongozi kumuondelea uvivu, nikamwambia ndugu yangu sawa. Bwana yetu, nikamwambia hii sio hii.
nyeusi
Kwa mahitaji yenu nyinyi hii.
ya kuvalia.
Bahati nzuri kiongozi yule msikivu kaenda.
Siku ngabusi, kaka niko chaka, kaka niko site. Nikamwambia pambaneni, tafuteni wachezaji wenye quality. Lakini ndio urafiki mzuri, unamwambia mtu kweli. Nikamwambia hii. Sio kuna mshambuliaji Kenya, umemsikia hapa?
Zishasikia.
Walibadilisha gia angani.
Ile zilikuwa zinasemekana kabisa kwamba zimepata.
Sio semekana alikuja mpaka mjini hapa, walimkuta mjini.
Pata kabisa.
Lakini walibadilisha gia angani. Kwa nini? Kama sio quality hizi jamani, mmeshafika hatua msijiongopee. Mchezaji akija hapa kama mnapuliza moto, uff, uff kwa mdomo, uff, mtakuja kugombana na watu hapa, afu hata nchi wenyewe mmewauza.
Ndio gaili yake.
Unajua wananchi siku zilizopita wamevumilia kweli timu yao.
Sababu
Wameongea Yanga wameongea mpaka waamini mpaka timu. Unajua sasa hivi timu yao ni kama iko kuzimu, hawajaiona. Yaani ni kweli wamesajili mpaka waamini kama Shauri atacheza vizuri.
kilichowafanya Yanga wavumilie ni kutokana na matendo mema ya nyuma tu
Africans. Ya nyuma, lakini walikuwa wakitaka kusema wanagundua la president ndio katupa vikombe vyote na bado wanatia moyo. Na uzuri rais wao anawaambia ukweli. Kwa jamani, tutajipanga safari ijayo, tuendeni tuungeni mkono timu. Na Ally Kamwe wameshukuru sana Ally Kamwe. Ally Kamwe anakubali ukweli. Alifanya press moja ngumu.
Alabati.
Akamrudia rais wao akamwambia bwana ingia site.
Maana hivi
Sasa nani anaweza kumwambia bosi wake vile?
vyuma vikikubaliki nyuma mwiko hivi.
Mwenye mwiko. Walitoka akamwambia bwana mkubwa. Mwambie bwana wewe na Arafat Alhaji mwambie nendeni site. Si aliongea Ally Kamwe ile press. Nilimuuliza siku moja, wewe Ally Kamwe vipi hiyo? Kabla tunataka tu wamechoka kuvumilia. Lakini ndio hiyo ambayo unaona majibu anawajibu hapa sasa hivi.
Tumalize na haya. Feisal na Aziz Ki kuhusishwa na Yanga inakuwaje bwana Mkalaboko? Namba 6 pale inaonekana haina mtu.
Namba 6 ina mtu. Namba 6 sio wamemsajili kiungo wao, anamtambulisha siku mbili hizi. Faisal mchezaji wa Azam. Hizi timu zote mbili zimeshindwa kumtoa Faisal Azam.
Okay.
Sio hiyo timu ya tajiri ile Azam. Kaka, hela iko Azam.
Okay. Kwa Faisal hajaamua kuchukua makombe, ameamua kutafuta pesa.
Wale washamlipa mshahara mchezaji milioni 60 wale. Na sio pesa tu. Azam wanatafuta kombe. Unajua watu wajadili Azam kawaida yake kama mtoto yatima. Azam ni kama yatima tu, kila mtu anamsema yeye, lakini wanatengeneza timu kupitia Ibenge. Wamefukuza wachezaji wao wa zamani wote wakina Kamenko wale. Wameleta vyuma vyao na hawana kelele. Wanawasubiri watu kwenye pichi.
Hawaimbwi ni kama
Unajua Azam sio watoto wa Uswahili, ni watoto wa kishua. Mtoto wa kishua akinunua nguo mpya atangazi. Azam ni mtoto wa kishua, akinunua nguo mpya atangazi.
Kwa hiyo vilabu viwili tutaswali tutakalia.
Hivi kuna mtu afuatia profile za wachezaji wa Azam?
Hapana.
Wamerudisha Kipre Junior, wamesajili yule beki alikuwa Stellenbosch. Angalia tu huyu Bajaba nani Jabal Mohamed Jabal wa Simba anavyotajwa utafikiri Azam hawana mchezaji wa Stellenbosch. Azam wana beki wakati wa Stellenbosch.
Afu umenikumbusha.
Alikuwa anacheza na ule Traore Mbelgiji yule si wapi. Wamemsajili anatoka Ulaya. Lakini umeona makelele hamna. Azam ni mtoto wa kishua, akinunua nguo atangazi.
Kimya kimya.
Azam sio kama Simba na Yanga. Azam ni mtoto wa kishua, akinunua nguo atangazi. Wamerudisha Kipre. Wamesajili watu wao wa maana tupu. Makelele hakuna. Wao pipi wanakuletea watu wao kati. Mcheze mechi. Sasa hivi mjadala siko kwenye timu mbili hizi. Wanatega mabomu wale. Watoto wa kishua wamenunua nguo mpya watangazi. Wamenunua suti, track suti. Wanunua jinsi
Taratibu.
kwa taratibu. Na wana mpango wao. Unajua mpaka bosi katoka mbele kalalamika. Wamemwambia dawa ngoja. Hela iongee.
Chama alisongei sana.
Hawapigi kelele. Hawapigi kelele, wao wanafanya ujasusi tu. Na uzuri nani yule Abdul Karim Popa? Ni mimi nimeona Azam wana viongozi wavumilivu sana. Leo tunawakosoa, lakini safari hii wanataka kutujibu kiwanjani. Azam wanataka kujibu kiwanjani.
Wameona nafasi yao ya kuwa mabingwa nao.
Azam. Azam wanatisha. Wanatengeneza timu kaka. Wako kimya, hawaongei. Hawaongei. Yaani wameona ule ukosoaji wote, hawaongei, wako kimya. Na hawataki pressure. Wanataka surprise. Nimekwambia wamefukuza timu yao yote wale hiyo Rodi Abisi nani. Si umeona orodha ya watu walioacha.
Thank you, thank you kibao paka na Kamiko.
Thank you kibao.
Paka Kamiko
Na wanaleta vyuma, wataki story nyingi. Wanatambulisha Zaka yuko kimya, hata makala andiki.
Ila anataka mpasue mtu, unajua kaka mkubwa kwa makala. Mkubwa yule kwa makala. Sasa kama makala anaandika, ndio mwandishi anaandika makala sijai kuona duniani.
Kimya kimya.
Ataandika makala zake.
Mwanawe yule.
Kakaangu mkubwa zaka kakaangu mkubwa.
Sana. Umemtaja
Mwanastasnia mwenzetu yule, unajua mwandishi habari kongwe kabisa wa tasnia za mpira nchi ambao wana exposure kubwa katika nchi. Mkubwa kaka yetu yule.
Bajaber hapo.
Bajaber kachwa sikachwa anasema.
Usajili ulikuwa mkubwa sana ule.
Si ndo sajili za documentary.
Lakini kacha kimya kimya.
Sasa ndio hivyo, kisipo perform timu haiwezi kung'ang'ania. Simba timu kubwa, unapokuwa perform hawezi kukuacha. Simba kama timu kama Simba hawezi kuachwa, au Yanga timu kubwa hawezi kuacha. Lakini unauliza Azam, Simba nao wanatengeneza timu yao kimya kimya.
Na wanaboresha tu kwa sababu msimu
Kuna maeneo nisema sasa hivi wanafanya squad harmonization, wanaboresha baadhi ya maeneo kwa sababu timu ilikuwa ikishatengenezwa, wanaboresha. Na sasa hivi Simba mimi kilio changu tu striker. Wakikosa striker itakuwa ni kufumba na, yani kukimbia na maji uliofumba mdomoni. Kuna kipindi ukichoka utayamwaga.
au tayari.
Yaani Simba bila striker wa nguvu na hii nafasi iliyobaki watakimbia na maji mdomoni, wakichoka watayamwaga. Watafumbua mdomo tu. Kwa sababu magoli ndio yanayokutofautisha. Ndio maana hata mwaka jana walikuwa na idadi kubwa ya mabao. Striker sio atafunga magoli yote. Kutengeneza wastani wa safu yako ya ushambuliaji itengeneze goli 50. Unajua Yanga wanazungumza safu ya ushambuliaji kwa goli ngapi? Okello alikuwa na goli ngapi? 14, 10 ngapi?
Kumi na ngapi jumla wamecontribute?
Goli kama 21, 22.
8.
Ukimkusanya Dube 28 walikuwa wanafikisha goli 50 wale. Huko Simba mwalimu 9, 28 na 8, vigoli kama 20 na kitu, 30 au la. Sasa hili ni mtihani. Lazima uwe. Hata Azam ukimtoa magoli alikuwa anafunga Faisal, wengine walikuwa na wastani mdogo wa kawaida. Umefahamu vizuri? Kwa lazima numbers, mnapenda namba. Basi mjumlishe na calculator. Sasa hiki ni kitu ambacho kwenye timu kitengenezwe. Na nadhani ndio maana coach kama Florent Ibenge kaliona hilo. Kaongeza watu makini, namna ya kutengeneza nafasi kubwa, kuwa na creative spark kwenye timu, kutafuta wachezaji wenye explosive speed wanaotengeneza eneo la mwisho la ushambuliaji lisimtegemee mtu mmoja. Msimu uliopita alimtegemea Faisal. Ndio maana kuuliza Azam hawawezi kumtoa Faisal.
Ni ngumu.
Ile ndio choki kwenye pikipiki yao, kwenye tenki la mafuta. Faisal ni choki kwenye tenki ya mafuta ya Azam, hawezi kumtoa. Mafuta yakiisha ukipandisha juu unawasha unaondoka. Sasa leo umeongeza mafuta, choki unaingoa, si unashusha chini tu. Kwa hiyo ndicho ambacho Azam wanakitazama kwa Faisal. Na ndicho ambacho nakiona ni rahisi. Lakini huyu Aziz Ki kasajiliwa na Yanga, mbona ni usajili uliokwisha, hasubiri kutambulishwa tu.
Tumalize na hili tarehe 12 pazia linafunguliwa.
Inshallah.
Tunaenda kuna mechi aina gani kwa makocha wawili wa South Africa?
Tutakuwa ushindani sana. Tunaenda kushuhudia mpira wa wazi wenye kasi sana. Soka la South Afrika Kusini na Tanzania. Timu zetu zote ziko na nguvu kwenye mapana ya kiwanja. Japo nilikuwa nasema kwamba Yanga hawa nao wamerudisha timu yao ya miruzi. Pipi pipi. Sasa hivi Yanga unajua watakuwa washangili ni miruzi tu. Yaani kama mtu wamekusakizia mbwa. Pipi. Kwa na mbwa wake, leo mbwa wake akusakizia. Hivyo kwa sababu ya pesa kubwa, lakini ni mechi ya ushindani sana kwa sababu timu zote zimeongeza nguvu na msimu uliopita zilisha hivyo. Na nadhani kidogo sasa hivi Yanga wana hamu na dabi baada ya usajili huu. Wana hamu na dabi. Baada ya usajili huu. Unajua hawa msimu uliopita dabi ikianza kidogo kulikuwa na ukimaliza sajili zao inakuwa tambara la deki, ukimaliza kulipiga unaweka mlangoni. Kikosi cha msimu kilichopita Yanga kama tambara la deki. Ukimalizia kupiga deki unaliweka mlangoni ujikanyage miguu. Safari hii wamebalance squad yao kidogo.
Wanaitaka sana.
Wana nguvu ya kutaka dabi.
Wanaitaka dabi.
Waone wana kiburi, wanataka kuiona timu yao. Wanataka kuiona timu na timu yao wanaga makelele, wanajificha ndani, wanafanya mazoezi. Ndiyo hicho kitu tunachokiona pia.
Hatari sana. Cha kumalizia cha mwisho katika maisha ya kawaida, Zuberi Mkalaboko, nini unapaswa kumwambia yule kijana ambaye pengine anakata tamaa hasa kwenye mambo yake ambayo anatamani anayafanya lakini anakwama?
Vijana, mimi nashauri kitu kimoja, hasa vijana Gen Z. Ishini kwenye uhalisia wa maisha yenu. Msiigize. Brother, una gari, panda daladala. Una kiwango kidogo cha pesa, usipange nyumba nzuri ya gharama kubwa. Huna pesa nyingi, usilazimishe kupendeza. Wewe maisha yako ya kati usilazimishe ukaribu na matajiri. Ishi maisha yako katika uga wako. Usipende umaarufu, huwa uendi na uhalisia. Umeelewa vizuri? Ujue maarufu haendani na uhalisia.
Sana rafiki yangu mmoja mahala tunafanya kazi, alikuja msanii mmoja ameborti bodaboda, lakini kwenye huku msanii anaonekana na magari mengi sana anaendesha. Papa, nikamwambia wanaishi maisha gani hao? Nikamwambia hapana, usimlaumu, yale ni maisha ya kazi yake, haya ndio maisha yake halisi. Lakini analazimika kwa sababu hadhira yake inataka aonekane vile. Hapa ndo kaja kuonekana halisia. Bwana akafanya mambo yake, nikakutana naye tukawa tunaongea hivyo. Nikamwambia kama hadhira yako inataka uonekane vile, mbele ya hadhira onekana hivyo hivyo.
Sibadiliki.
Lakini kama maisha yako yanakuhusu, onekana kwenye maisha yako. Sasa Gen Z wao wamepata bahati mbaya, wanaona maisha ya maigizo mengi na wengi wanaumia vichwa, wanataka kuigiza.
Ipoje?
Ndio maana ni rahisi Gen Z ukamwaminisha maisha yako magumu yameletwa na watu fulani na akaamini, kwa sababu anamuona fulani anaendesha magari mazuri, au anamuona Mwijaku anaonyesha anajenga ghorofa, yule Aristote anaonyesha maspace, yeye babake mzazi ana chumba kimoja ukapanga. Unamuona labda mwanasiasa anamiliki vitu vikubwa, mwanamichezo anamiliki maisha fulani, unamuona mtu kwenye media anafurahi, anacheza kwa furaha, kumbe kala miogo na maparachichi mawili. Ukiona vile unaona, ukiangalia simu yako inakutia stress, kumbe vile vitu sio maisha yako. Na wale wengine pengine pale wanafaa ni furaha za kuigiza, ishi maisha uhalisia. Sasa hii ndio kitu ambacho kizazi hiki kinatakiwa kiwaambie ukweli. No pain no gain. Hakuna kitu kinachokuja bure.
Na gharama.
Hakuna mwanasiasa aliyekumbadilishia mtu maisha yake. Na kueleza mimi hapa, hakuna mwanasiasa wala kiongozi wa dini aliyekumbadilishia mtu maisha yake, ila anaweza kuongea juu ya maisha yako. Unaona vitu tofauti. Yaani mwanasiasa anaweza kuongelea juu ya maisha yako, sio kukubadilishia maisha yako. Kiongozi wa dini anaweza kuongelea juu ya maisha yako, sio yeye kuwa kwenye maisha yako. Maisha yako ni wewe. Kwa hiyo ukiyajua haya utatofautisha ya waja na ya kwako. Usipoyajua haya utakaa kijiweni asubuhi, mchana, jioni, unalaumu watu na unategemea watu wakusaidie. Na watu wengi wamewahi kuumizwa na watu waliowaambia watawasaidia. Baada ya wao kupata, wanadili na watu wengine. Unafahamu vizuri? Mimi nitakupa mfano mdogo. Nitakupa mfano halisi sana. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja mwanasiasa mkubwa katika nchi mno. Mimi ndio nilikuwa wa kwanza kumshauri, wewe unatakiwa ufanye siasa wewe. Katoka Ulaya kasoma, karudi, kanafanya kazi, karudi Ulaya tena, akarudi. Fanya kazi vizuri tu. Nikamwambia wewe kwa elimu hii na unajua ni mtu kikaa naye unamuona vicha na nini. Kwa elimu hii na utaalamu huu inabidi ufanye siasa. Yule bwana kama mshauri wake. Mara nyingi tunakaa kwa ukaribu huu, tunapanga mipango, tunaenda, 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 tunaenda. Akafanikiwa kupata nafasi nyeti kwa muda mfupi kirahisi. Na naelewa vizuri. Na ushauri nilimpa na kila kitu. Lakini alivyokuwa amekuja na watu wake ambao wanampambania, nikawa nimemwambia, nikamwambia mshikilie huyo, mshikilie huyo, mshikilie huyo, mshikilie huyo. Walikuwa wanakwenda kuna chaguzi fulani za kisiasa zinafanyika Dodoma. Mshikilie huyo, mshikilie huyo, mshikilie huyu, huyu watakusaidia. Wewe? Nikamwambia, mimi mshauri tu, mshauri habebi kama jambo letu, kwa sababu alikuwa ananiambia jambo letu, nikamwambia sio la kwetu, la kwako. Sio, unaelewa principle nilikuwa naambia, ili sio la kwetu, la kwako. Huko utakakokwenda wewe utapata watu wapya, mimi nitageuka adui. Uadui wangu wa kwanza nitataka kujipa umuhimu sehemu ambayo sina umuhimu. Kama unasemaje MKALABOKO? Na jaribu kukupa principle ya maisha ilivyo. Mimi adui yako wa kwanza ni mimi ambaye leo unanipa umuhimu, unasema tuko pamoja. Utaenda sehemu mimi unihitaji sana kibinadamu, mimi nitahisi unanitenga, nitaanza kuletea shida na maneno mabovu. Sasa wewe hao ndio wakakusaidia, wao kule ndo wanaingia, mimi siingii. Na hata siendi ngo. Hiyo ndugu yangu akamwita rafiki yake mmoja, Kama nitie jamaa yako, jamaa yangu. Bwana vipi jamaa umsindikizi kesho ndo anaenda kwenye tukio kubwa kubwa la nchi, kubwa la kisiasa Dodoma. Unajua chama kingine fanya vikao Dodoma kubwa. Nikamwambia just nenda babu, mimi siendi. Kwa sababu hao watu wote niko connected, kwa sababu niko connected. Nikamwambia huyu huyu akusaidie, usipoenda wewe mimi nitakuwa. Nikamwambia we, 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 we. Mimi nimeleta mawazo tu, nataka kukupa msingi wa maisha. Kwa hiyo epuka sana mtu anayekwambia twende tufanye movement hii. Baada ya movement anaungana na watu wengine kwenye movement wengine, wewe unaanza lawama kwamba hatubebi, hatukai.
Anakutana nao
Sasa hiki ndio kitu ambacho huwa kinawatesa Gen Z wengi na vijana Beni, kwamba vijana wanaamini kwamba twende kwenye hii harakati. Baada ya harakati kuna wanaharakati na kuna harakati nyingine. Pap, mtu anabadilisha mfumo, anaungana na watu ambao anahisi wakati huo ndio sahihi kuungana.
Sure.
Wewe sasa uliokuwa naye ndio maana karudi kusema kwamba maisha yako ni wewe mwenyewe. Tunakutana na watu, ile sio kile tunakutana nao ni wenzetu. Wengine tunakutana nao sisi ni madaraja kwao, na wengine tunakutana nao wao ni madaraja kwetu.
Okay.
Umefahamu vizuri? Kwa hiyo nimejaribu kusema kwa ufupi na nasihi vijana na ambao mara zote naona vijana kwenye ulimwengu wa sasa hivi wanatumika sana kama madaraja ya watu wengine. Kwa mtu ajenge ushawishi anawakusanya vijana. Afanye nini anawakusanya vijana. Sasa vijana, madhara ya kijana ni yeye mwenyewe, faida ya kijana ni kwake yeye mwenyewe. Sasa sema Swahili mchuma janga ula na wakwao. Iko hivyo.
Shukrani sana.
Asante.